Habari gani? Jambo jambo. Jina langu naitwa Rahma Riyadhi Kisuo, mbunge lakini vile vile ni naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na mahusiano. Leo niko hapa kukupa habari njema wewe mfanyakazi. Najua at some point kazini tuna changamoto ambazo tunazipitia. Inaweza kuwa malimbikizo ya mshahara, inaweza kuwa unapitia unyanyasaji kazini, inaweza kuwa malimbikizo ya likizo, inaweza kuwa umeachishwa kazi kinyume na cha sheria, inaweza kuwa pia umekatishwa mkataba out of the blue. Lakini habari njema ni kwamba kupitia wizara hii tuna taasisi inaitwa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi maarufu kama CMA. CMA ni taasisi mahususi kabisa kwa ajili ya kupokea malalamiko kutoka kwa wafanyakazi. Unapokuwa aggrieved kazini, mahali pa kukimbilia ni Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Sasa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi hivi juzi juzi wamezindua mfumo wao wa online unaitwa e-utatuzi. Huu hapa huu. E-utatuzi. Kwa hiyo unapokuwa na lalamiko lako unataka kuliwasilisha moja kwa moja, ingia katika website yao ambayo ni www.cma.go.tz. Sasa basi, masahibu yote mahali pa kazi yamepata ufumbuzi wake. Ukiwa na changamoto, lalamiko ama migogoro mahali pa kazi, mahali mwafaka pa kukimbilia ni Tume ya Usuluhishi na Uamuzi inayojulikana pia kama CMA. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano inaendelea kusisitiza kazi zenye staha, usalama mahali pa kazi, amani, maelewano, mshikamano na suluhu mahali pa kazi. Tunatarajia sana uimara wa afya ya akili na mwili kwa wafanyakazi na waajiri. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano inaendelea kusisitiza waajiri wanapotekeleza majukumu ya kila siku watekeleze kwa mujibu wa sheria za kazi. Vivyo hivyo kwa wafanyakazi pia, wanapofanya kazi zao za kila siku, basi wafuate misingi na taratibu za kazi ili kuepusha migogoro na malalamiko mahali pa kazi. Tunawapenda sana sana sana. Kazi na utu, tunasonga mbele.